Myanmar imeingia leo katika enzi mpya wakati vuguvugu la kidemokrasia la mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Aung San Suu Kyi likichukua madaraka baada ya miaka 50 ya utawala wa kijeshi. Mpambe wa karibu wa mtetezi huyo wa demokrasia Htin Kyaw ameapishwa leo kumrithi jenerali wa zamani Thein Sein ambaye aliongoza mageuzi yaliyoifanya Myanmar kubadilika kutoka taifa lililojitenga na kuwa hadithi ya matumaini ya kisiasa na kiuchumi. Chama cha Suu Kyi cha National League for Democracy NLD kilishinda kwa kishindo uchaguzi wa Novemba huku kikipata asilimia 80 ya viti bungeni, hivyo kupewa jukumu la kuunda serikali. Rais mpya Htin Kyaw ameikaribisha enzi mpya ya serikali ya kiraia akiahidi kuwa mwaminifu kwa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Myanmar. Sasa chama hicho kina jukumu la kufufua uchumi ulionywea na jamii iliyozuiwa na jeshi ambalo liliongoza kwa mabavu tangu mwaka 1962.